إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kwa wale ambao waliobahatika kuwa na vitabu, ulichokuwa nacho mkononi hapo ni kopi, na kopi hiyo ni sehemu ya kitabu kinaitwa Al-Adab al-Mufrad. Al-Adab al-Mufrad ni kitabu cha Al-Imam Bukhari rahimahullah, kinaitwa kitabu Al-Adab al-Mufrad. Kuna mujalladi miwili, yani volumes 1 na volume 2. Imam Bukhari ana vitabu vingi alitunga, ukitoa Sahihi al-Bukhari. Sahihi al-Bukhari ni zile hadithi ambazo amezichagua zika ni sahihi piwa kabisa, hazina tatizo lolote, kwa ikawa Sahihi al-Bukhari. Lakini kwa bado kuna hadithi nyingi katika zile alizokusanya Imam Bukhari zimebaki katika ile akiba. Kwa hiyo alichokifanya akawa atunga kitabu, lakini kitabu hiko hadithi sasa sio zile kama zote ni sahihi. Sasa miongoni mwa vitabu alivyotunga kinaitwa kitabu Al-Adab Al-Mufrad. Kwa hiyo katika kitabu hiki kuna hadithi sahihun na kuna hadithi dhaifu ndani yake. Nini kilichofanyika? Kilichofanyika, Al-Allama Al-Muhaddith Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah akaja akakipitia kitabu hichi cha kitabu Al-Adab Al-Mufrad. Kwa hivyo yeye akafanya tahqiq kwamba hadithi hii sahihi, hadithi hii dhaifu, mijaladi yote miwili. Kwa kitabu ulichokuwa nacho mkononi hapo ni kile kitabu ambacho tutasema ni kopi cha Al-Adab al-Mufrad, kimefanyiwa tahqiq na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. Kwa maana tutakuja kusoma huko, utaona inaandikwa hadithi kwamba hii ni sahihi na ameisahihisha Albani katika kitabu fulani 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 fulani, utaikuta nenda rudi huku na huku na huku. Hili nafikiri ni la msingi. Kwa hiyo mtu asije kadhania kwamba hiki ni kitabu chenyewe. Hii ni kopi ya sehemu ya ile kitabu cha Adabul Mufrad. Ndani ya kitabu cha Adabul Mufrad Imam Bukhari ameweka abwaba, milango, babu kadha, babu kadha, babu kadha, mingi. Lakini sisi Allah ametuafikisha kuna mlango ambao tutaanza nao hapa. Kwa hiyo hii inatoa maelezo kwa sababu mtu asije akasema huku nje tunasoma kitabu Adabul Mufrad. Tunasoma ni sehemu ya kitabu cha Adabul Mufrad ambayo ni kopi yake, ni ambayo imekuwa imechomolewa pale. Kwa hiyo kwa wale wenye vitabu, ningependa fungueni katika kitabu chenu hicho juu kabisa hapo, nafikiri mko pamoja nami, kuna nambari 56, umeiona? Chini kabisa kuna nambari 57. Ma farqu bainahuma? Hii nambari 56 ya juu ni nambari ya Mlango babu, mlango huu tunazungumzia habari ya hakul jari, ni mlango wa 56. Kwa hiyo ina maana huko nyuma kulikuwa kuna mlango wa kwanza, wa pili, wa 10, wa 20, wa 30, 55. Sasa mlango wa 56 ambao ndio sisi tumechomoa hapo ni mlango unazungumzia haki za jirani. Chini ni nambari ya ukurasa 57 katika hii volume 1. Basi ukirudi utakuta nambari 57 katika peji 57. Kwa hiyo ina maana tunaanzia hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu, mlango tuzungumzie habari ya hakul jari, haki za jirani. Tumeamua kuchagua mlango huu kwanza ni jambo ambalo mimi siwezi nikasema nimepitisha maamuzi ya moja kwa moja kwamba ni mimi, bali nilikaa nikafikiria tu kwamba Allah akaniongoza kwamba tusome mlango huu. Kwa hiyo imejikuta kwamba tayari tushauchapisha. Kwa mlango huu unazungumzia habari ya haki za jirani, hakul jari, haki za jirani. Tutafaidika mambo mengi sana katika jambo hili, kwani si mara nyingi watu huzungumzia habari za majirani, lakini hapa Imam Bukhari akaweka mlango maalum katika kitabu Al-Adab al-Mufrad ambao unazungumzia habari ya haki za majirani. Kabla hatujaenda katika hadithi, humu mna hadithi tu, hamna maelezo. Ni hadithi kama mfano unavyoona Bulughul Maram, ni hadithi tu, kama unavyoona Umdatul Ahkam ni hadithi tu. Ukitaka sharh tena unaenda katika vitabu vingine. Kwa hiyo humu ndani yake kutakuwa kuna hadithi tu peke yake ambazo tutazisoma. Lakini kabla ya kusoma huu mlango, hizi hadithi zilizokuwemo ndani yake, tupate maelezo ya utangulizi. Nini maana ya jirani? Aljaru. Jaru kwa Kiswahili tunasema ni jirani. Sasa nini maana yake? Hii itabidi itatuchukua muda kidogo, kama dakika 10 mpaka 15 katika kufafanua nini maana ya jirani. Tukishafahamu tutakwenda sasa katika kitabu chetu. Maana ya jirani imefasiriwa na maulamaa wengi, lakini definition ambayo ilikuwa ni nzuri, ni nyepesi, laini kabisa, iko katika kitabu cha Riyadhus Salihin alichosherehesha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Imam Nawawi ametunga kitabu kinaitwa Riyadhus Salihin, lakini Sheikh Uthaymeen akakifanyia sharh. Sasa tunaangalia Ibn Uthaymeen ametoa definition gani kuhusu jirani. Akasema aljaru, jirani, huwa almulasiq laka fi baitika walqaribu min dhalik. Ukisikia jirani ni yule mtu ambaye alokuwa mulasiq. Mulasiq yani ameambatana, ameshikana kwa lugha nyingine. Fi baitik, yani ameshikana na wewe katika nyumba yako, hii nyumba yako na hii nyumba yako. Sasa huyu anaitwa jirani. Kwa nini? Kwa sababu mulasiq, amekuwa ameshikana au kugandana na nyumba yako. Walqaribu min dhalik, na vile vile yule ambaye alikuwa yuko karibu na nyumba yako. Hii ni sharhe tafsiri aliyoitoa Sheikh Uthaymeen. Lakini ukiangalia kilugha, ukisema jaru, jaru hii lugha ya Kiarabu ndio hii ambayo hapa kidogo hata mimi inanitatiza kwa Kiswahili. Jaru katika lugha ya Kiarabu inafahamika kwa maana ni, si tusemeje, yani ni mmoja, wanaita singular, mufrad. Jamu yani plural ya jar ni jiranu. Jiranu, jiranu ni plural. Ni sasa nakusema jaru jirani, jiranu majirani.
Jiranu, majirani. Sasa hapo angalia, sijui kama umepata ile point ninayokusudia. Neno jiranu ni plural, ni jamu ya jaru, lakini sisi Kiswahili tunasema jirani. Sasa ukisema jirani mbele ya Mwarabu anakufahamu kwamba unazungumzia majirani wengi. Ah, huyu jirani yangu. Lakini neno jirani yani plural, yani wakiwa wengi ndio inaitwa jirani, akiwa mmoja anaitwa jaru. Sasa mnaona lugha ya Kiswahili jinsi ilivyokuwa iko finyu kabisa katika misamiati. Yani ile benki ya misamiati ya lugha ya Kiswahili ni ndogo sana kiasi ambacho maneno mengine inabidi neno moja hilo la Kiarabu lifasiriwe, afwan, yani neno moja la Kiswahili litatafsiri maneno zaidi ya 10 ya Kiarabu, neno hili moja. Kwa hiyo katika tafsiri ya kilugha hapa kidogo kuna ishkal. Ukisema jirani kwa Kiarabu manake ni plural, majirani wengi. Jaru ndo huyu tunasema jirani mmoja. Haya, tuache. Almuhim huwa almulasiku laka fi baitika walqaribu min dhalik. Anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullahu, waqad wuridat ba'd al-athari, zimepokewa baadhi ya athari, bima yadullu ala anna al-jara 40 daran min kulli janibin, kwamba ukisikia jirani ni yule mtu ambaye alokuwa jirani yako ni kwa kiasi cha nyumba 40 min kulli janib, yani katika all directions, kulia, kushoto, mbele na nyuma. Kwa hivyo kwenda huku nyumba 40, kushoto yako 40, mbele 40 na nyuma 40. Zimepokewa hadithi, tutakuja kuziona huku mbele. Anasema Sheikh, wala shaka anna almunasiq li baiti jari, lakini tunarudi pale pale kwamba yule ambaye alokuwa ameshikamana na nyumba yako jirani, huyu ndo anaitwa jirani. Na inawezekana si mshikamano huo kwamba nyumba zimegandana kiasi hicho, inawezekana kwamba kuna nyumba moja halafu kwa mipango miji kuna nyumba baadhi ya mita fulani kuna nyumba nyingine. Kwa hiyo sio lazima zimeshikana. Na ukienda katika baadhi ya maeneo ni kwamba mipango miji, nyumba moja inakuwa na fence na compound yake maalum, halafu sasa kuna nyumba nyingine. Kwa inawezekana ikawa mtu na nyumba nyingine masafa kidogo. Nafikiri ukienda maeneo huko ya Masaki, sijui ukienda maeneo ya wapi ya wapi huko, sasa hao vile vile wanahesabika kama ni majirani. Wa amma ma waraa dhalika min fa in sahhat al-akhbar bidhalika an an-nabi sallam, basi falahiqa ma falhaqu ma jaat bi. Kama zitakuja hadithi hizo za kweli zimethibiti, basi itakuwa jirani ana maana hiyo kwamba 40 huku 40 huku 40 huku 40 huku. Lakini bado tunarudi pale pale, anasema kwamba jirani ni yule ambaye mmeshikamana na nyumba yako, huyu ndio anaitwa jirani. Kisha katika nukta nyingine, kabla tujaingia katika kitabu, ningependa kutoa utangulizi muhimu kwamba maulamaa wakajaribu kutoa ufafanuzi katika masala ya jirani. Wakasema, qala ahlul ilm wal jiranu thalathatu, majirani wako watatu. Wa kwanza ni jaru lahu thalathatun huquq, ni yule jirani ambayo ana haki tatu, moja, mbili, tatu. Huyu ni jirani wa kwanza. Kivipi? Ni wa huwa aljaru almuslim alqarib, ni yule muislam, yani jirani ambaye muislam. B walqarib, alqarib kwa maana ni yule jamaa yako wa damu. Inawezekana mtu ana nyumba hapa na jirani yake ni ammi yake, jirani yake mjomba wake. Kwa hiyo ni ile kwamba muislam, halafu huyo jirani yake ni mtu wake katika ukoo wa karibu. Huyu lahu haqqul jawar, ana haki tatu. Ya kwanza Ni ana haki ya ujirani. Pili, wa haqqul islam, haki ya Uislamu. Na tatu, wa haqqul quraba, ana haki ya ule udugu, ile relationship uliokuwa nayo na huyo. Kwa hivyo huyo aina ya kwanza. Mara nyingi utakuta hasa katika miji, utasema mbali na mji, katika rural areas, utakuta watu katika kijiji au katika mji fulani, wote wale, huyu ami yake huyu, huyu kamzaa huyu, sasa ni majirani. Sasa hawa wana haki tatu, kwamba haki ya Uislamu, ana haki ya jirani, ana haki kwamba ni ndugu yako, ni ndugu yako, watoto hapa wanacheza huku, watoto wako wanacheza huku. Huyu wa kwanza. Wa pili, jarun lahu haqqani, ni jirani ambaye ana haki hizi mbili. Wa huwa aljarul muslim, huyu ni jirani tu Muislamu. Lahu haqqul jiwar, ana haki kwamba yeye ni jirani. Pili, wa haqqul islam, kwamba yeye ni Muislamu. Kwa hivyo huu ni jirani ambaye ana haki mbili. Jirani yako umjue anatoka wapi, mmekutana tu pale katika mtaa, lakini bahati nzuri mnakutana msikitini, mnaswali sala za jamaa. Kwa hivyo huyo atakuwa ana haki ya ujirani na ana haki kwamba yeye ni Muislamu mwenzio. Na mtu wa tatu, jirani wa tatu ni jarun lahu haqqun wahidun, ana haki hii moja tu basi, wa huwa aljarul kafir, jirani anapokuwa sasa ni kafiri, si Muislamu. Huyu atakuwa na haki moja. Ni ipi? Ni ile kwamba yeye ni jirani tu. Ah, bwana jirani yangu, lakini vipi? Ah, bwana jirani yenyewe ndio kama hivyo, siku ya Jumapili hapa huyo anachukua na Biblia lake anakwenda kanisani. Kwa hivyo kutakuwa na ile haki moja tu kwamba huyu ni jirani, tofauti na wale wa mwanzo ambao tulikuwa tumewaona. Halafu vile vile Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari akatoa ufafanuzi mwingine wa kutaka kuelewesha hawa majirani wako vipi na katika sampuli zao. Akasema katika Fathul Bari, anasema wa ismul jari, na jina la jirani. Ukisikia jirani, jirani ambao tumesema kwa Kiarabu, ukisema jirani yani ni wengi, plural, lakini Kiswahili tunatumia hiyo. Wa ismul jari yashmulu almuslim walkafir, yani ukisikia jirani akiwa Muislamu hata akiwa kafiri, huyu bado anakuwa ni jirani yako. Kwa vipi? Kwamba mtu asije akajenga mawazo pembeni yake kuna Joni, akasema mimi huyu si jirani yangu bana. Kwa nini? Ah, jikafiri kubwa ile. Ah, madamu yuko mulasiq ambaye amefungamana, yuko karibu na nyumba yako, huyu atakuwa jirani. Kwa hivyo akiwa Muislamu, akiwa kafiri, huyu bado anaitwa jina la jirani. Walabid walfasiq, na jirani vile vile. Ibn Hajar Asqalani anasema katika Fathul Bari, hata akiwa ni mtu fasik, litu levi, lavuta unga, jitu ambalo liko tu tabia zake za kishenzi, basi bado anabakia ni jirani. Na hata akiwa ni al-abidu. Man huwa al-abidu? Al-abidu ni yule mtu ambaye yaabudu Allah bighairi ilmi, anamwabudu Allah pasipo na elimu, hajui chochote, maskini anapanda, ana ile unasema mihemko ya kufanya ibada, lakini hajui chochote. Anaweza akaja msikitini akaingia, kama mnavyoona huu msikiti mweupe, akasimama katikati ya msikiti, Allahu Akbar, anaswali vizuri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza akasema, la tusallu illa, msiswali isipokuwa mwelekee nini? Sutra. Kwa hivyo al-abidu aabudu, lakini hana elimu maskini. Au mtu mwingine inawezekana al-abidu aje msikitini aswali sala ya jamaa, Imam Allahu Akbar, naye Allahu Akbar. Imam sasa anapofika katika sijida sasa, Allahu Akbar, anainua kichwa Imam, Allahu Akbar, hususan katika sijida ya mwisho.
Kwamba mtu kang'ang'ana ile ya mwisho mpaka imamu anakurubia kutoa salamu, yeye yuko tu bado. Huyu anaitwa al-abid, anaabudu lakini hana elimu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema innama ju'ila al-imama liyutamma bihi fa idha kabbara fakabbiru, imam amewekwa ili mumfuate. Kwa hivyo akisujudu Allahu akbar, na nyie Allahu akbar, akiinua kichwa Allahu akbar, na nyie maamuma Allahu akbar. Kwa ukimwona mtu kang'ang'ana, we ujue huyu ni ana al-abidu, anaabudu lakini hana elimu. Sasa ukiona mtu wa jirani sampuli hii, pia ni jirani, usije kusema yule bwana si jirani yangu. Wasidiq wal adu, na hata kama itakuwa ni rafiki, hata kama itakuwa ni adui wako, madamu yuko mko jirani, basi anakuwa ni jirani. Na vile vile wanafi' wadhar, hata kama itakuwa huyo jirani yako ni mwenye manfaa na pengine kinyume chake ni mtu mwenye kuleta madhara, basi bado atakuwa ni jirani yako. Walqarib walajnabi, na hata vile vile anasema Ibn Hajar, jirani anawezekana ikawa ni jamaa yako, nyumba moja mbili tatu zote jamaa, hapa pa ammi, hapa si pa nani pa nani pa nani. Na inawezekana ikawa ni al-ajnabi, yani mtu wa mbali kabisa, si jamaa yako, bado anakuwa ni jirani. Na wal aqrabu daran wal ab'ad, nyumba iliyokuwa karibu na wewe na ile iliyokuwa mbali. Hii yaimaanisha ile story tuliyosoma kwamba 40 kwenda hivi na 40 kwenda hivi, 40 kwenda hivi, 40 kwenda mbele. Anasema Ibn Hajar Asqalani rahimahullah kwamba hawa majirani kila mmoja ana hadhi yake, ana heshima yake. Kivipi? Kwamba jirani, mfano nyumba yako hii na yake hii, na mwingine yuko nyumba ya 12 bado hajafika 40. Sasa huyu ambaye yuko chini ya nyumba yako na huyu yuko nyumba 12 wanatofautika katika hadhi, yani ile status zao. Kwa hiyo unapokuwa labda na zawadi au unataka kumwalika mtu katika hali ya furaha ya harusi na vitu kama hivyo, inatakiwa umwanze huyu wa jirani yako wa karibu zaidi kuliko jirani yule wa mbali. Haipendezi ikawa mtu amruka jirani yake wa karibu, anakwenda jirani yake wa 15 nyumba 20, anakwenda kumwalika harusi, huyu kamwacha. Kwa hiyo hawa tunasema wana haki katika hali hiyo. Akasema ya kwamba waqad rawa al-Bukhari katika sahihi hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha annaha qalat qultu, nilisema Mama Aisha anasema, ya Rasulullah, inna li jaraini, mimi na majirani hawa wawili, fa ila ayyihima uhdi, ni yupi katika hawa nimpe zawadi, nimpe kitu ambacho pengine si zawadi kama hivyo, labda nimepika chakula na majirani hawa wawili, nimpe yupi? Qala, bwana Mtume akasema, ila aqrabihima min kababa, yule ambaye amekukurubia zaidi mlangoni kwako. Kwa hivyo huyu ndo ukipika mchuzi mpelekee, kwa sababu yuko karibu zaidi babak na nyumba yako. Kwa hivyo unaona ujirani jinsi ambavyo maulamaa walivyokuwa wameufasiri. Kisha maulamaa vile vile wakawa wametupa definition nyingine kutaka kufahamisha kwamba huyu jirani ana mipaka ipi. Nakusudia hapa nyumbani kwako mpaka wapi? Ingaje tushaona riwaya, lakini je, mipaka mingine tukitoa hii nyumba 40 ni vipi? Baadhi ya maulamaa yani katika kauli wakasema kwamba man sami'a nidaa, yani katika hadithi ya Ali bin Ali radhiallahu anhu amesema Ali radhiallahu anhu, man sami'a nidaa fahuwa jar, fakullu man yasma'u sawta almu'adhdhina alhayy alladhi yu'dhanu biduni mukabbir as-sawti fa innahum yu'tabaruna jiranan. Katika hii sharh anasema Ali bin Abi Talib, yeyote ambaye atakuwa anasikia adhana basi huyo ni jirani.
Mumana maana yake ni kwamba mfano kuna eneo hili kwa hapa Dar es Salaam Ilala, kuna msikiti wetu huu huko mtaa wa Morogoro na mtaa wa Pangani na mtaa wa Tanga. Sasa imam yani muadhini atoa adhana, yani biduni mukabbira saut, pasipo na kutumia hii speaker, yani amplifier na nini microphone, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa yule mtu ambaye atakayesikia adhana hii pasipo na hichi kipaza sauti, huyu kwa mujibu wa maneno ya Imam Ali radhiallahu anhu atakuwa ahesabika kwa maana ni jirani. Kwa hivyo wanafikiri wanataka kutazama ule upeo wa jirani kiasi gani, kwamba sauti ya muadhini inasikika mpaka wapi, labda mpaka kona ya mtaa wa Pangani na Utete. Tusitumie spika. Ukisikia pale, ina maana distance yote yao itakuwa ni majirani. Sasa hiyo sasa unaihamisha kwamba mimi ninapokaa hapa, kwa hiyo kwa kiasi cha adhana ikisikika kutoka mtaa fulani mpaka mtaa, basi na yule itakuwa jirani yangu. Hii wanasema baadhi ya mipaka. Waqila man samia iqamatu as-salah fa huwa jar. Wengine wakasema itapokimiwa swala, kwa sababu adhana na ikama zinakuwa ni ule usomaji wake tofauti. Ikikimiwa swala basi huyo itakuwa ni jirani, yani ile distance. Waqila, na pamesemwa vile vile jirani mwisho mipaka yake na ni nani utamfahamu, ni man salla ma'aka salatul fajri fa huwa jari. Yote yule ambaye mnaswali naye salatul fajri fil masjid, msikitini, huyo jirani yako. Kwa unapokuja msikitini alfajiri, ukimwona kuna mtu pembeni mmekaa naye kaswali safu moja, basi huyo jirani. Kama ingelikuwa anakaa mbali asingewahi kutoka msikitini. Lakini hii ina maelezo kwa siku zetu za sasa. Kivipi? Siku zetu za sasa, kwa sababu ya teknolojia, inawezekana ikawa mtu anakaa Mbagala, anakaa Magomeni kwa jiografia ya Dar es Salaam, anakaa tunaswali naye hapa alfajiri, lakini mimi nakaa hapa mtaa Tanga Kipande. Kwa hivyo huyu anakuja kuswali hapa alfajiri, anakaa Mbagala. Kwa tafsiri hii itakuwa si jirani hivyo kwamba kawahi huyu kapanda mwendo kasi, katoka huko saa 10 za usiku kaja hapa kuswali alfajiri. Lakini hii inamaanisha katika maeneo labda ya vijijini huko kwamba kila unamuona msikitini alfajiri unaswali naye, huyo jirani yako. Mnajua vijijini msikiti mmoja, kijiji kidogo, na pengine nyumba moja kwa huko. Akitoka mtu kule kufika msikitini ofye, kwa sababu ndani yake atakutana na simba, kenge, si nani nani, kwa anaswali huko huko nyumbani. Wakila, na pamesema, na nafikiri hii ndio ina nguvu zaidi, hadda jawar 40 daran min kulli nahiya, kwamba mwisho au utasema upeo wa jirani ni nyumba 40 min kulli nahiya, yani kila upande, kulia 40, kushoto 40, mbele 40, nyuma 40. Nyumba ile 40 ile, basi yule ni jirani. Ikifika 41 inakuwa tena si jirani yako. Wanasema maulama, hadha qawlu Aisha wal Auza'i wal Hasan al Basri wal Zuhri wa ghayruhum, na maulama wengi wamepita katika hali hii, na nafikiri hii ndio.